Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameendelea kuwashauri Wakenya na viongozi mbalimbali kuzika tofauti zao za kisiasa na kushirikiana ili kufanikisha maendeleo katika taifa hili. Mudavadi aidha ameendelea kutetea ushirikiano baina ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, akisema kwamba muungano huo unalenga kuliunganisha taifa la Kenya, huku akitoa wito kwa Wakenya kuikosoa serikali kwa njia inayofaa. Vilevile anadai kwamba itakuwa ni vigumu kumuondoa mamlakani Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisema hatua ya Rais William Ruto kuwajumuisha viongozi mbalimbali kwenye serikali yake inamweka katika nafasi nzuri ya kupata uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko hey. Kwa hivyo mimi nataka tushikane, tufanye kazi pamoja, tuvuke vizuri, tuwe na proper resource allocation kwa bunge letu ili kila sehemu ya taifa letu ipate haki vizuri. This is that opportunity. Unajua, kuwa na bunge ambayo uko na majority na enough members of parliament ambao mnaweza shape agenda ya taifa, it is not easy. In many countries it is not easy. But we have a golden opportunity as Kenyans with the cooperation of Kenya Kwanza and the cooperation of ODM in the broad-based government. We have the greatest opportunity in a long time for us to correct and shape the agenda of this country for the better for many years to come. Let us take full advantage of it. Let us do it. So, we are here. Eid Mubarak.